Elimu hii nilikuwa sina. Ni elimu mpya nimeipata kutoka kwako. La pili, nilitaka Mungu akipenda Jumapili au Ijumaa tumalize ugonjwa.
Nitakuwa nimepona.
Kati ya Ijumaa au Jumapili. Sasa swali langu dogo kwako, siku gani kati ya hizi siku mbili utakuwa na nafasi?
Ijumaa au Jumapili?
Au Jumapili?
Jumapili.
Jumapili.
Ndiyo.
Okay. Kipimo cha leo tumefika wiki kabisa ambao ni mwisho. Kwa hiyo nilikuwa nataka Jumapili, lakini unikumbushe Jumamosi. Au lakini Jumamosi, maana Ijumaa unaweza nikasahau Jumamosi. Lakini Jumamosi ukanikumbusha vizuri nikaelewa. Wewe ufika hapa saa 1 kamili umefika hapa. Ili saa 1:30 uanze kunywa chai. Unywe chai mpaka saa 11 jioni. Lakini utakuwa unakunywa kila baada ya masaa 2. Njoo na kikombe chako, unachemsha chai, unakunywa, unapumzika masaa 2, unachemsha tena hadi saa 10 hivi, 11 tutapima. Naamini tutapata negative nzuri. So nimechukua kipimo hichi takriban dakika 16. Positive ni ya kutafuta kwa tochi. Kwa hiyo tumalize hiyo, tutakuwa tumemaliza kwa muda wa wiki 3. Hizi si wiki 2.
Ndiyo.
Na sasa hii wiki nyingine tu tumemaliza. Ila nikumbushe Jumamosi ili nimwambie kijana ili akuandalie hiyo chai.
Kwa hiyo nitatumia ile namba ambayo.
Ukitumia ile sawa, ukitumia mimi sawa. Ukiona mimi unipati, mpigie mtu, bwana ni mgeni wa Msigwa siku ya Jumapili asubuhi.
Sawa.
Kwa hiyo mwambie anitayarishie chai yangu, mimi asubuhi nitakuwa mgeni wako. Ili ukifika uanze kunywa.
Sawa.
Haya, nikushukuru, tumeenda vyema.
Kwa hiyo nani hapa mimi natakiwa nifike saa ngapi?
Mimi ninge